Zamani za Herode mfalme wa Yuda, palikuwa na kohani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mke alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakienda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Na nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya hekalu katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukohani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na mkutano wote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kiume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamjaa. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, mara tuo yako imesikiwa na mke Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu utakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divaini wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli watarekezwa kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuiguza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwaitilia wahasi akili za wenye haki, na kumuweka Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea haya, kwa sababu hukusadiki maneno yangu, naye yatatimizwa kwa wakati wake. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, hii ni kitabu chako ambao nimesoma mbele ya hekalu. Baba, ninapokaa mkao huu, Jehova, uwe pamoja nami. Waliosikia masomo haya na mstari huu uwabariki, wafakasari mstari huu kila wakati. Kwa Yesu naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili naona linasema ya kwamba hakuna jambo lisiyowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote kinaweza kumshinda Mungu. Yote yale ambao uko naye mawazo, unapomwamini Bwana ataitatua. Kwa maana Bwana anaweza yote, na Bwana ni mshindi wa washindi, na Bwana anamulikia wale ambao wanamtafuta, hata gizani anawaona, na uzito wote ambao wako nao Bwana anaenda kuutingiza, na Bwana anaenda kufungua njia wale ambao hawawezi, wale ambao hawana kazi, wale ambao wanaona ni kama ndoto. Nataka kukuambia kama mtumishi wa Bwana, yatawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaweza. Unaona zamani za Herode mfalme wa Yuda, kule Yuda kulikuwa na mtu wa Mungu ambao alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa mtumishi wa Bwana na akawe na mke wake ambao alikuwa anaitwa Elizabeth. Wakawa ni wawili na wote wanafanya kazi ya Bwana. Na lakini mke wake hakuweza kuzaa, alikuwa tasa, alikuwa hana mtoto, na akawa amefika, amekuwa mkongwe. Na lakini Mungu alituma malaika wake, akamtuma kwa Zakaria. Alipomtuma kwa Zakaria, akaambia Zakaria, sala lao Mungu amelisikia. Na ndipo Mungu alipokuwa ameambia Zakaria, Zakaria alianza kusita sita, na kabla hajaambiwa, tulikuwa na watu washiriki walikuwa nje. Zakaria alikuwa ameingia kwa dhehebu kama hii hekalu, akawa amekaa mahali, alikuwa amekaa mahali kama hapa. Malaika wa Bwana alikuja akakaa mkono wake wa kulia, akawa pale, na Zakaria alikuwa anaweka uvumba, yaani ile ni moshi ambao inaenda juu, ambao inapotoka wale wako nje wakiiona wanaamini jambo lolote ambao wanalihitaji litatendeka. Kwa maana walipoona moshi ikienda juu straight, wanajua Mungu amekubaliana na maombi yao. Na huyu mtu ambaye ni malaika wa Bwana Gabriel alipokaribia Zakaria, Zakaria neno linasema alikuwa na hofu, akaogopa, akatingizika. Na lakini malaika Gabrieli akamwambia Zakaria, usiogope, usiwe na hofu, Mungu amenituma kwako. Maombi yako yamesikika juu mbinguni na Mungu ameijibu, na anasema ya kwamba wewe utapata mtoto. Zakaria alishangaa akasema, na umri wangu huu nimezeeka, mke wangu naye ni mkongwe sana, haitawezekanaje mtu wa Mungu? Na lakini malaika akamwambia Zakaria, kwa maana husadiki neno ambalo nakwambia, na mimi ni malaika ambao Gabriel nasimama mbele ya Mungu. Mungu anapoongea wewe utakuwa bubu mpaka maneno haya yanapotendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia utakuwa bubu mpaka maneno haya yanapotendeka. Hakika Zakaria alikuwa bubu akiwa ndani ya madhabahu, hakuweza kunena chochote, na malaika aliondoka na akaenda. Watu nje wanaomba, kwa maana walikuwa wanapiga kura ni nani ataenda, walikuwa wanapigana kura. Zakaria alipotoka, walipomwangalia hawezi akaongea, wakaona Zakaria amekutana na ndoto ama ameona maono. Na lakini Zakaria hakuambia chochote, alikuwa bubu. Zakaria, neno linaendelea kusema, alipokuwa bubu haliweza kwenda nyumbani kwake. Na Zakaria alipokuwa bubu, unaona neno lilikuja tena Miezi 5. Mama amejitenga na watu kwa miezi 5. Na huyu Gabrieli akaenda tena kwa Maria, akaona Maria, akaambia Maria, umejua nini? Ule ndugu yako anakaa Yuda amepata mimba. Maria akafurahi akiwa katika Galilaya Nazareti, akavaa akatoka mbio, ambayo ni Maria ni mama wa Yesu. Alikimbia akaenda kwa Elizabeth. Alipofika kwa nyumba, kwa maana neno lilisema yule alikuwa kwa nyumba, kwa mimba alikuwa amewekwa Roho Mtakatifu. Maria alipoingia, mtoto aliruka kwa tumbo akacheza. Hakika Elizabeth alifurahi kwa maana ameona mama wa Bwana wake amemtembelea kutoka kule Nazareti. Akafurahi Maria. Hiyo sasa alikuwa na miezi 6 huyo Elizabeth. Maria akafurahi kwa maana Elizabeth amepata mimba ambao alikuwa hatarajii kupata. Bwana yake hakuwa anaamini anaweza kupata. Na lakini with God everything can happen. Everything is possible in the eyes of the Lord. Hakika alipata mimba, na alipopata mimba neno linasema ya kwamba ndugu yake Elizabeth naye akarudi tena alipoenda, kwa maana malaika alimwambia tena, yeye alipata mimba ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha Yohana alipozaliwa, kwa maana alisema ataitwa Yohana, alipokuwa 6 months kwa tumbo la mama yake, na ndipo Maria pia alipokuja kuwitness, naye akapata mimba ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yohana alikuwa mzee na miezi 6 kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anatenda yale ambayo ufikiria haitatendwa, na kwa maana ilikuwa umepiga profeti, ilikuwa imesemekana, ndipo unaona huyu Elizabeth aliita Maria mama. Ameona maajabu, ameona mama wa Bwana wake Yesu Kristo amemtembelea, kwa maana ilikuwa imejulikana, manabii walikuwa wamesema, wakina Mikaeli walikuwa wamesema, wakina Michael walikuwa wamesema ya kwamba yatatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye alipotenda haya akazaa mtoto, na mtoto huyu akataka kujua ataitwa nani. Alimaliza 8 days akatahiriwa. Alipotahiriwa after 8 days, yale yalifanyika, walitaka sasa wampatie jina. Ile ilikuwa ni prophet ambayo ilikuwa wanaongea direct kwa Elizabeth na kwa huyu baba yake ambao ni Zakaria. Sasa watu wakaja, kwa maana hakujua prophet ilikuwa inasema nini. Walipozaliwa wakauliza Elizabeth, huyu mtoto tutamuita nani? Elizabeth kitu alisema tutamuita Yohana. Wakasema katika ukoo wetu na kabila yetu hatuna jina Yohana. Wakatoka tena wakaenda kwa huyu bubu ambao ni Zakaria, wakamwandikia kibao aandike mtoto ataitwa nani. Aliandika kwa kibao ataitwa Yohana. Watu wakashangaa, wakaona hii ni utukufu gani ambao Mungu amelete, na wakaitwa Yohana Mtakatifu ambao atatengeneza njia za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kutengeneza njia za Yesu Kristo vile maandiko ilisema, kurahisisha kazi ya Yesu. Akaanza kuweka watu laini kumjua Bwana, akaanza kuweka watu kujua Yesu ako nyuma, anakuja na ana mamlaka na ana uwezo, na ndipo watu wakaanza kushangaa, kwa maana ilikuwa miujiza huyu bubu kuandika, na bubu alipoandika jina Yohana, neno linasema kinywa chake kilifunguka, ulimi wake ukaanza kutamka, akaanza kuongea, kwa Ana uwezo, Bwana anaweza, Bwana anaponya. Kwa maana aliona miujiza, yeye hangeweza kukubali ya kwamba bibi yake ambao ni mzee mkongwe anaweza kuzaa, na lakini aliposhindana na kutokukubali alifanya kuwa pofu. Na wakati mtoto alizaliwa na kutaka kuweka jina, baada ya kutahirisha yeye miezi 6, alitamka, ulimi wake ulianza kutamka, mdomo yakafunguka, akaona maajabu, akaona kweli Mungu anaweza. Hata mbeleni watu walikuwa na doubt, kwa maana huyu ni mtu ambao ni wa Mungu, ni Zakaria, mke wake ni mtu wa Mungu, na mbona hawana watoto? Lakini God plan is the best. Bwana Yesu apewe sifa. God plan is the best. Wewe unaweza kufikiria mambo kwa ule mtu wa Mungu, uone mbona hana hivi na hivi na hivi, na lakini Muumba wake anampangia wakati wake na utafika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wanahubiria watu, Zakaria ni mtu nabii, mtu kohani, priest mkubwa, na lakini hana mtoto. Mke wake amezeeka, kibinadamu tunaona hawezi kuzaa, na lakini God time is better. Mtoto alipatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa na kuhubiria mahali hapa, wewe huna kitu, wewe watu wengine wanakucheka, hata wale ambao unakaa nao, na lakini nataka kukuambia Mungu ana mpango mizuri na wewe, wakati wako utafika. Usiona umefika mwisho, anaambia wenda waambie wasimame imara, wale ambao hawana matumaini ya kupata lengo lile ambao wanahitaji. Na kuambia angalia kwa huyu Elizabeth alipata, na ananiambia ambia washiriki wako watapata kile jambo ambao wanaliomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe huwezi kuja Nairobi kutembea, kutafuta mahali, kutafuta maisha mazuri, kutaka watoto wasome, na unakuja kwa kanisa hili na tunakuombea tukitangaza ujumbe wa Yesu Kristo, ukose school fees watoto wasome. Huyo ni shetani na ashindwe na mambo yake. Yesu asimamishe nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ni wa ajabu. Yesu anatenda. Yesu anainua. Yesu anakujua. Ana jambo na wewe. Ndipo alikutoa mahali ulikuwa magharibi, ndipo alikutoa katika kanisa lingine, uje akubarikie katika kanisa la Kabiro na uweze kuendelea na kuwa kupata matumaini yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda. Yesu anaokoa. Hakika Yesu anatenda. Hakika Elizabeth alitendewa. Ukongwe wa miaka yake Mungu hakuangalia, na lakini alimpatia jibu. Maombi yake yalisikika mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akafungua tumbo lake na akaweza kupata mtoto. Hata wewe ukiwa hapa, ukiwa unaitwa tasa, ukiwa unatukanwa, nakwambia utapata mtoto. Usijali umepita miaka 45. Mungu anaweza, Mungu anapendua, Mungu anainua, Mungu anatenda maajabu. Mungu anaweza kukufanyia ambao binadamu hawezi kukufanyia. Mungu anaweza kukujenga hata mpaka wewe ushangae. Tazama huyo mtu wa Mungu Zakaria ambao alikaa na akasema, mimi na miaka yangu hii yatawezekana. Mwisho wake alikubaliana akisema, akimtukuza Mungu, akimtukuza Jehova, kwa maana aliona yale ambayo hakutarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anatenda, Mungu anainua. Tuna mwingine anaitwa Elikana. Huyu Elikana alikuwa na mabibi wawili na alikuwa mtu amemjua Bwana. Akawa na Penina, akawa na Ana. Na Ana Hakika hakuwa na watoto. Ana alilia, akaenda kanisani kama hili, Ana akalia kwa maana kwa matukano ametukana na mke mwenza wake. Niletee ingine, nafikiri moto umeisha. Ana akakuja kanisani, na wakati Ana alipokuwa anakuja kanisani, huyu mke mwenza Penina alikuwa anamfuata mpaka kanisani, kwa maana anafurahia huyu utasa wake kutokupata mtoto. Yaani anafurahia. Wewe unasema una rafiki ama una familia, na lakini wakati wanajua unakuja kanisani kuomba, wanakufuata mpaka kanisani, waangalie, hata wanataka kukaa karibu na wewe, waone unaomba namna gani, kwa maana wanajua siri iko ndani ya Bwana kanisani, wanakuja kusikiza. Kwa hivyo Penina alikuwa anafuata Ana mpaka hata kanisani, na mke wa Bwana Elikana alikuwa naye ako pamoja naye. Ana akaanza kulia na kwa uchungu, Ana akaanza kulia mpaka mume wake Elikana akamwambia, mbona hata hukuli? Mbona huna raha? Mimi ni zaidi ya watoto 10. Bwana anaanza kumwambia, mimi kwako Ana nikiwa kwako tuko zaidi, tuko better than 10 children. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ako better than wale wana ambao Penina ako nao. Yeye akiwa ako na Ana anaona ako sawa. Lakini Ana akaendelea kulia. Ana akaendelea kulia. Matusi imemshinda Ana. Katika ile boma Ana anasema, anaambiwa anajaza choo. Wewe ulikuja hapa kujaza choo. Wewe ulikuja hapa kuja kwa kukaa tu. Wewe ni tasa. Ikawa ni kicheko kwake, ni matukano kwake. Na lakini Ana aligundua njia moja. Aliangalia Bwana Yesu Kristo, akaona matatizo yangu yote si Bwana, na si Bwana yangu, si Elikana, wala si huyu mwingine. Na lakini niangalie shida zangu, mizigo yangu, nibebe nipelekee Yesu Kristo. Ana alipoingia kanisani, Ana akalia, Ana akalia, Ana akaomba Bwana, Ana akaomba Bwana, akasema, Mungu, kumbuka hata watumishi wako kama mimi Ana, ambao niko na mizigo nalia, ambao nimelemewa, ambao nimechekwa, niangalie mimi Mungu wangu. Na Mungu akamsikiza, akasikia maombi yake. Huyu mtu wa Mungu Eliya akakuja, akaona Ana analia, akaona Ana nguvu zimeisha, ni mdomo tu inaenda juu, mdomo inacheza cheza vile imeandikwa, mdomo inacheza, lakini hakuna neno limetoka. Yaani ameomba mpaka nguvu zimeisha. Na lakini mtu wa Mungu akasema, mbona wewe umelewa? Ana akasema, mtumishi wa Mungu Eliya, sijalewa, bali naongea na Mungu wangu kwa uzito ambao niko nayo, nalia kwa uzito ambao Mungu anaona. Na mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu amesikia kilio chako, na vile umeomba, enda na Mungu atatenda vile ulioomba. Ana alipokutana na bwana wake Elikana, alipata mtoto, alipata mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nakwambia, angalia Bwana, shida ambayo uko nazo, angalia Bwana. Matatizo ambayo uko nayo, angalia Bwana. Watu watakucheka, marafiki watakucheka, hata wanaona unatitimia, ni furaha kwao. Na lakini wewe angalia usaidizi wako utatoka wapi? Usaidizi wako nakwambia Bwana ameniambia nikwambie ni Yesu Kristo. Unapoangalia Yesu Kristo utapata majibu. Yesu atakuinua, Yesu atasimama pamoja nawe. Tazama Ana alipoenda na bwana wake, walipolala alipata mimba, na walipopata mimba wakafikiria, kafika wakati akazaa. Bwana wake Elikana akatoka na vitu vyake, dhahabu, Akapeleka kanisani kwa Eli, lakini Ana akasema la, mimi nina agano, niliagana na Mungu, niliambia Mungu agano, nilimwambia mtoto wangu hatapitisha wembe, atakuwa Mnazareti, na anapokuwa mkubwa atafanya kazi ya Bwana, atakaa kwa nyumba ya Bwana, atatumikia Bwana. Bwana wake wakakimbia na wengine kwa shauri ya furaha ya kupata watoto, na lakini huyo Ana alikaa na mtoto wake mpaka wakati aliwacha maziwa. Ndipo Ana akatoka kwa nyumba akaambia Elikana, sasa mimi naenda kwa hekalu la Bwana, na akajitengeneza vile anaenda kwa hekalu na zawadi zote akatembea nazo Morati. Wakati alienda nazo, alipofika kwa Eli aliambia Eli, mimi ndiye ule mama nilikuwa nalia nikimuomba mtoto na Mungu akasikia, na wewe ukasema Mungu atakutendea vile umeomba. Mtoto ndiye huyo, nimemleta katika nyumba ya Bwana afanye kazi ya Bwana, afanye kazi zote, kwa maana ilikuwa agano langu na Mwenyezi Mungu. Ndipo akanipatia mtoto huyo, ndipo akaitwa Samueli, akawacha kanisani. Ana akaenda akasema Mungu amempatia pembe, yaani amempatia pembe ya kuonekana yeye ni mwanamke. Mungu amempatia pembe yake imekuwa juu ya kumtolea aibu ya kutokuzaa. Hata wewe, wengi wamesema wamesoma, nyumba hii wamesoma hawana kazi, na kuambia kazi itapatikana. Usiri ni Yesu Kristo. Unapokimbilia Yesu Kristo, mambo yako yatafunguka. Ukienda kwa maombi, mambo yako yatafunguka na utaona vitu mingi ambao hukutarajia kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Katika magonjwa Yesu anaweza. Katika kuumia ambao unaumia Yesu anaweza. Katika kukuja kwa kanisa ambao unakuja, unawacha mambo yote, unakimbilia kanisa kufanya kazi ya Bwana, na kuhakikishia nikiwa madhabahu haya nyumba yako yatabarikiwa. Unapo hata peleka watoto wako watasoma, hata watu wakasema economy, watu watashangaa wakipata kazi, kwa maana ulimtambua Bwana na ukafanyia Bwana kazi zake na ukainua jina la Bwana na ukalipaka mafuta, na yeye hatakuacha tena, atakupaka mafuta na atakuinua, pembe yako itaonekana, mpaka mji wako itaonekana. Watu watasema huyu alitokea wapi? Na lakini siri ni Yesu Kristo ambao uliingia ndani yake, na yeye akawa na mapawa, kwa maana shetani anatafuta wengi, naye anakukuruma, na lakini uko kwa mapawa ya Yesu Kristo, na Yesu anasema atakulinda, na yeye atakukinga kwa maovu yote, na yeye atakuinua, kwa maana yeye ni Bwana, yeye anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kimbilia ni nyumba ya Bwana. Kimbilia ni nyumba ya Bwana. Hata hali ya anga ikiwa namna gani, tafuta uso wa Bwana, kuja sikia mahubiri ya Bwana. Usiseme mvua ilinizuia, unazuia baraka zako. Kimbilia nyumba ya Bwana. Ana alikimbilia nyumba ya Bwana. Ana alikaa, alianguka chini, akalia mpaka akakosa nguvu, lakini sala zake Mungu alizisikia na Mungu akamjibu, na wewe utajibiwa. Ukimbilia mahali ya Bwana, kimbilia nyumba ya Bwana, kimbilia jina la Bwana, sikia jina la Bwana, na Bwana anaenda kutenda yaliyo makuu. Wale wa nyuma watakuwa mbele na wa mbele watarudi nyuma. Wengi wamesema tumekaa kanisa hatuoni maneno. Kama huyu Zakaria angetoka nje aseme kweli huyu Bwana namtumikia na mama na mke wangu tumekuwa wakongwe namna hii bila watoto. Kama wangetoka nje, kama wangefuata Bwana, hawangekutana na hiyo baraka. Lakini nakwambia wewe, endelea. Mungu Nyasaye ambolanga batinyirize yebo batukhi benya khunyola izawadi yabo mauwa kabo kalitsa khamulyango yaha nabuza shetani yenya khubakoyanya, shetani yenya khubakoretsa. Nabuza Yesu abolanga benu basolilo batukha khusinjila batinye bamanye Bwana anatenda, Bwana anaokoa, Bwana anainua na mtainuliwa. Simameni.